Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwana, inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch ngoma yake inazidi kufika mbali zaidi.
Inaonekana imependwa na watu wengi sana. Unajua, yani sasa hivi tuseme Tanasha ni mpya. Tanasha anafanya kazi yeye mwenyewe kama yeye, tofauti na zamani alikuwa akitoa wimbo tunaweza kusema anabebwa labda na jina la Diamond. Lakini sasa hivi Tanasha anasimama kama yeye, Tanasha kama Tanasha na mameneja wake wengine.
Kweli.
Lakini zamani Tanasha angetoa ngoma akiwa Tanzania, wangekuwa wanasema anapia upepo wa Diamond. Lakini sasa hivi yupo kwa Diamond na ngoma inatembea.
Sasa Tanasha Donna Oketch bwana ameweza hii ngoma yake bwana sasa hivi tunavyozungumza ina 3 days, maanake ina siku 3, lakini hadi sasa hivi tunavyozungumza iko namba 12 on trending hapa nchini Tanzania, Kenya namba 1, au sio?
Itakuwa bado iko namba 1.
Na hadi sasa hivi na views 598,000, manake inakaribia laki sita.
Laki sita.
Kumbe ndani ya wiki moja inaweza ikawa imekamilisha, Okay.
Itakuwa imeshakamilisha milioni moja. Yaani hata wiki inaweza isifike, maana kama ni 3 days. Maana yake 3 days laki sita leo, kesho itakuwa na 4 days, wakipata laki moja. Kwa hiyo ndani ya siku 5 au 6 hivi inaweza ikakamilisha milioni moja, ya.
Inaweza ikagota milioni moja, au sio? Ya, sio mbaya, spidi ni ya kawaida, sio mbaya sana, wala si kasi sana, wala si polepole sana, iko katikati pale.
Okay.
Na hadi sasa hivi Nandy vipi bwana? Nandy kidogo yeye,
Nandy kisha
issue ya views kidogo iko chini.
Ya, laki tatu.
Ili 3 days na laki tatu. Yule 3 days na laki tano na elfu tisini na nane.
Na leo huyu hapa inaenda 4 days leo, manake bado tu masaa kadhaa anakamilisha 4 days kwa sababu yule alitoa kama leo, yule akatoa kesho yake.
Okay. Okay. Sasa Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kuposti kitu kimoja hivi ambacho kwa kweli watu wengi wameweza kushangaa na watu mpaka wanaanza kuhisi kwamba inawezekana bwana labda kuna chochote kitu ambacho kinaweza kikatokea kati yake pamoja na Innoss'B, kwa sababu Innoss'B bwana ameonekana kuikubali sana ngoma, na hii ngoma ya Tanasha yani si ngoma nyingine bali ni ambayo ni mpya hii ambayo ni yeye pamoja na Masauti, ngoma ambayo inaitwa Alaya.
Yeah. La.
So Innoss'B ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story kwa kuposti ngoma na kusema kwamba this song is really sweet. Anasema kwamba hii ngoma kwa kweli ni tamu. Unaona?
Kali.
Akaweka moto alafu akamtagi pale Tanasha Donna Oketch. Unaona ni kaujumbe kafupi lakini kenye maana kubwa, au sio?
Kenye maana.
Si lazima uandike ujumbe refu, andika tu kafupi lakini mtu akisoma anafarijika.
Ya kweli. Kana maanisha.
So anasema kwamba this song is real sweet.
Kweli.
Unaona ndo kitu ambacho kaweza kukiandika Innoss'B. Sasa Tanasha naye ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna Oketch ameposti kule kwenye Insta story hii ambayo Innoss'B ameweza kutusanua, yani huu ujumbe ambao Innoss'B kaweza kutusanua. Yeye Tanasha Donna Oketch pia akaongezea pale na maneno ya shukrani. Si unajua tena kushukuriwa, yani wimbo wako kupokelewa na msanii mkubwa kama huyo lazima ujivunie.
Ya lazima kubwa kama hiyo lazima ujikubali, ufurahie kwanza. Ai, see kweli. Yaani fulani kausikiliza, kwa maana yake wimbo umetembea sana.
Wimbo umetembea.
Yeah.
So amekuja kuposti na kusema kwamba wow, thank you official Innoss'B, appreciate it a lot. Unaona kwamba anasema asante sana Innoss'B na kukubali sana.
Okay.
Akaweka pale vimoji fulani vya love kushukuru na nini na vitu kama vile. So ameweza kuscreenshot ujumbe ambao Innoss'B kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na Tanasha pia kuposti. So maneno amekuwa ni mengi. Kuna huyu hapa Tanasha Nation, huyu ni shabiki mkubwa wa Tanasha. Amekuja kuandika ujumbe fulani hivi ambao kwa kweli hata Tanasha umemfurahisha. Tumeona yeye pia ameweza kudondosha comment yake bwana, au sio?
Yeah, sure. Kabisa.
Yeye ameweza kuposti ile screenshot ya Innoss'B kukubali huo wimbo, akisema kwamba ila bosi Afro African Castro kwamba inabidi tufanye kitu na Innoss'B, maana ukivuta picha Kifaransa cha Boss T, yani Tanasha Donna Oketch, kikikutana na cha bro hapo, yani Innoss'B, alafu zile mambo za Pulavi ndo zikajazwa kwenye chorus, basi Wafaransa lazima wajue kuwa kuna female artist from Kenya anawakilisha vizuri sana nchi yetu.
Yeah, Innoss'B. Okay.
Alafu akasema kwamba basi wacha tufanye hiki, alafu akaweka inshallah.
Okay.
Unaona, ndio kitu ambacho huyu shabiki ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, anamwambia meneja wake Tanasha ambaye ni African Castro kwamba bwana inabidi tufanye kitu bwana.
Tanasha Donna Afro Castro, unaonaje kitu kwa ajili ya Innoss'B kama amemkubali Tanasha, maana yake unaweza kufanya kazi.
Kweli.
Waga ni issue ya maelewano, unajua huwa ni issue ya mnaweka vitu mnapanga freshi, wakikubali unafanya kazi, kwa sababu naamini hata yeye kama amemkubali Tanasha kwamba ameimba hiyo wimbo na sound fresh, kwa hata kama akitoa ngoma ya yeye Innoss'B na Tanasha lazima itatembea.
Sasa Tanasha Donna Oketch hapa akaja akaweka vimoji fulani vya love, yani akacomment kwenye comment section hapa akaweka love, alafu na kushukuru, alafu tena akaongeza love.
Okay.
Unaona huyu jamaa huyu Tanasha Nation akaja akamwambia kwamba trust me boss, siwezi kusubiri juu ya hili, kwamba niamini mimi bosi, hiki kitu kinawezekana na siwezi kusubiri. So kwa namna moja au nyingine inavyoonekana ni kwamba hata Tanasha ana wish kufanya kazi na African Castro.
Okay. Anaishi afanye, unajua ana jina. Unajua mtu kama kapiga Yope ile imetembea mpaka milioni 100 na kitu sasa hivi. Alafu ndani ya hata mwaka sita ya Yope remix ina kama milioni 40 na yenyewe, lakini nyingi nyingi sana.
Yope remix lakini ila kwake OG bado. Yeah, of course anatembea.
Kwa maana yake unaona Innoss'B ana jina kubwa sasa hivi, ana jina kubwa. Kwa hiyo ndio maana Tanasha amefurahi sana. Kwa maana hadi Innoss'B naye anasikiza, amesikiza ngoma yangu.
So ametajwa hadi kwenye zile nali
Zile tuzo zile za zilikuwa ni MTV, zilikuwa ni nini?
Billboard BET eh?
BET. Yeah, zilikuwa BET.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa ni msanii mkubwa, yani anajulikana sasa hivi na Ufaransa si Kongo kule ndio manyimbo yake sasa yale. Kama sio katoa ile dude jipya lile la hatari sana lile linakimbiza.
Sijui nilitaje lile goma lile.
Lile ni moto lile.
Hebu ngoja nilione liitwaje lile goma. Goma kali sana ambalo watu wengi waliomba bwana pale na nili Diamond angehusika pale, hii ngoma ingefika mbali sana.
Diamond ahusike. Okay.
Hii ngoma ingefika mbali sana. Ngoma inaitwa Olandi.
Holandi. Holandi ni moto sana. Sasa atakuwa na M ngapi kwanza? Ana M4.
M4, 2 weeks.
2 weeks natembea sana sana.
Naona ametembea sana bwana. M4.6.
Kwa hiyo 5
Milioni 4.6 nielekea 5 ndani ya wiki mbili tu.
ndani ya wiki mbili imetembea sana. Kiafrika Afrika sisi unajua, afu kanda yetu ya Sub-Sahara hii ni hizi nchi zetu zinatembea wiki mbili, yeah, milioni 1 watu wanahangaika, kwa Kristo ni mgogoro, anafikisha milioni au anaweza kufikisha milioni 1 kwa speed afu katembea mdogo mdogo.
Watu wanahangaikia wiki mbili milioni 1.
Unaona?
Inakata mwezi na ile ile milioni 1.
Inakata ya ina milioni 1 ina kwa mfano hata ile ngoma ya Sawa ya Tanasha watu waishambulia sana.
Miezi miwili milioni 1. Ya sisi soma Miganda.
Ilishaganda sasa hivi atembea pole pole.
Ina milioni 1.6.
Sina kia 7 sasa hivi.
Ina milioni 1.6 inaelekea 7. Unaona? Na wakati yani watu walisha
Kwa maana yake watu walikuwa wanaishabikia Tanasha ni na hii hapo itakuwa watu kama na point sita, miezi miwili
wakakata moto. Milioni 1.6 2 months. Wakati ilifikisha 1 milioni ndani sijui siku mbili.
ya siku tatu si mbili. 1 million hapo maana yake mpaka sisi tumehangaikia 600,000. Yaani muda wote huo mpaka sisi miezi miwili tumehangaikia 600,000.
600,000. Wasanii wana kazi.
Watu bana sana, sasa changamoto sana. Lakini Innoss'B unaona hapo kashatembea 2 weeks ana milioni 4 anaelekea 5. Msanii mkubwa sana. Kwa Tanasha
Yaani zenyewe unajua kumbe kitu ambacho nimekuja kugundua, yani ngoma kama ikishambuliwa inakuja kukata moto.
inakuja kukata moto.
Lakini kama inaenda taratibu tu, slow but sure,
Mdogo mdogo zinaga hivyo hivyo.
kwa kali sana.
Zinaga hivyo hivyo tu zinatembea. Lakini kina Chibu wenyewe shagaweka, ushaga jibrand bana. Chibu akiachia ngoma lazima ipige hata milioni 10. Ndio maana hata Jeje asili anakia si milioni 20 na ngapi, si anakia si 30 kabisa huko, si milioni 20.
Jeje. Jeje na milioni nyingi. Hebu ngoja tuone hapa hivi Jeje.
Itakuwa milioni 10 na kitu hivi.
Jeje. Ngoja tuone hapa. Jeje asivi na milioni 28.
Milioni 28 inaelekea 30.
Miezi mitano. Naona?
Unaona hatari sana.
Tayari sana. Milioni 28 miezi mitano.
Watu wana majina bana.
Kubwa sana. Watu wana pepo.
Kwa miezi 10 anaweza kawa na milioni 50 na kitu.
50 na kitu.
Okay.
Unaona?
Hatari sana.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.